Yes, mara baada ya kumalizana na Tanga, sasa tuko A-Town, jiji la kitalii, jiji ambalo lina mkusanyiko wa watu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa maana hiyo tunasubiri kupata ladha za aina mbalimbali za vyakula kwenye mkoa huu wa Arusha. Tunafahamu kwamba mkoa wa Arusha ni mkoa wa kitalii, una tamaduni mbalimbali, madishi mbalimbali yanapatikana kwenye mkoa huu, na tupo Masai Land Safari and Lodge ambapo leo tunafanya audition, usaili wa washiriki wa Mkali wa Jiko kwa mkoa huu wa Arusha ambao watawawakilisha wenzao mkoa mzima wa Arusha kwenye msimu mpya, msimu wa tatu wa Mahanjumati Mkali wa Jiko. Mimi ni Suleiman Omari. Karibu Arusha, karibu Masailand, tuweze kujumuika kwa pamoja kuwapata wale washiriki watano wa msimu mpya wa Mkali wa Jiko watakaoelekea Dar es Salaam kuungana wengine ambao watatokea mkoani Tanga, Dodoma pamoja na Arusha hapa, bila kuwasahau wale wa Dar es Salaam.
Mkali wa Jiko. Mkali wa Jiko.
Mkali wa Jiko Season 3 tunaupiga mwingi.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata, usiwaze. Leges App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Leges App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Leges App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Hey.
Halo dada, wageni wamesema wanakuja leo jioni.
Hivi leo ni tarehe 25? Okay. Kuna sahani nzuri na glasi kwa ajili ya wageni?
Sahani na glasi zote zimevunjika.
Sawa, sikia. Basi ngoja kwanza nipitie dukani nikachukue vyombo vingine alafu nije huko nyumbani. Vyombo vya Luminarc ni imara, salama na hudumu zaidi. Vimetengenezwa na kigae ambacho hakina upenyo hata kidogo, na hivyo bakteria hawawezi kupata sehemu ya kujificha. Bidhaa za Luminarc zenye nembo ya tembo zinahimili mabadiliko ya joto. Unaweza kutoa kwenye friji ukapasha kwenye microwave bila tatizo.
Imara na rafiki wa kweli kwa matumizi ya
Bidhaa za Luminarc zapatikana madukani kote nchini.
Kwanza Mkali wa Jiko, tuliamua this time tutembelee mikoani. Kitu kikubwa Mkali wa Jiko imekuwa. Season zote mbili, ya kwanza na ya pili tuliifanyia Dar es Salaam, na this time tukaona tuwafate mikoani, na tumechagua mikoa hii kutokana na vigezo vikuu vya hizo sehemu. Tanga tumechagua kwa sababu ni sehemu ambayo inasifika sana kwa mapishi, na tumeenda na tumeona kweli Nia tulikuwa nayo, kitu tulikuwa tunakitafuta tumekikamilisha, na sasa tuko Arusha na tunatarajia pia kupata kitu kizuri kama tulichokipata Tanga. Na lengo kuu basi la kuja Arusha ni kwamba ni sehemu ambayo kuna utalii na tunatarajia kupata wapishi ambao wana experience za mapishi ya kitofauti. That's why tukaja Arusha, na ni matarajio yetu basi tutafanikisha na tutapata washiriki ambao tutaweza kwenda nao Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na mchakato mzima wa kumsaka mkali wa jiko.
We mama, kaka, dada, karibu msimu wa tatu wa Mkali wa Jiko. Waonyesha unavyoweza kucheza na hilo jiko.
Kwa majina naitwa Hassan Rashid Juma, ni afisa masoko wa unga ngano wa Azam wa kanda kaskazini. Kampuni ya Azam tumeamua kufadhili mashindano ya Mkali wa Jiko kama njia mojawapo ya kurudisha mkono wa shukrani kwa jamii, pia kuwawezesha wateja wetu ambao wengi wao ni mamalishe.
Azam na Mkali wa Jiko tumekuwa tukifadhili mashindano haya kwa misimu mitatu mfululizo. Lengo kubwa la kushirikiana na Mkali wa Jiko, kwanza ni kutoa elimu juu ya matumizi bora ya unga. Pili, kutoa elimu ya biashara kwa wafanyabiashara ndogo ndogo hasa mamalishe. Tatu, kutoa mitaji kwa wale ambao watakuwa washindi wa mashindano haya. Sisi kama Azam tunazalisha unga wa ujazo wa kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 25 na kilo 50. Na unga wetu unapatikana kwa mawakala wetu ambao wako Same, Mwanga, Moshi, Arusha, Babati, Longido na Mererani. Sisi kama Azam tunazalisha unga kuu za aina mbili. Kwanza tuna unga wa chapati. Unga wa chapati kuna HBF, kuna unga mwingine wa PPF ambao huu ni baba lao, ambao chapati zake ni laini sana na zina ladha nzuri, hazikakamai. Na kuna unga mwingine unaitwa Ata. Ata ni unga mzuri sana kwa sababu haujakobolewa, ni mzuri sana kwa lishe. Na kuna unga mwingine kwa ajili ya mikate. Uzi ni unga ambazo zinaumuka. Kuna unga unaitwa Safina, kuna mwingine unaitwa SBF na mwingine unaitwa White Gold. White Gold kwa maana kwamba mkate wake unaonekana kama ni gold. Kwa hivyo ukitaka kupika mikate ambayo ina ladha nzuri, ambayo haikakamai, tumia Azam.
Mimi naitwa Samuel Mushi, natokea kampuni ya Lake Gesi. Leo Lake Gesi tumekutembelea kukuletea zawadi ya mtungi wa gesi. Unajisikiaje? Umewahi kutumia gesi kabla? Sasa leo Lake Gesi imeamua kukuzawadia mtungi wa gesi na ili pamoja na apron, umepewa pamoja na apron kwenye shughuli zako za umamalishe. Kupitia programu hii na kwa kuisapoti programu hii ya Mkali wa Jiko, tunategemea ifike mbali zaidi, watu wengi zaidi wapate elimu ya gesi, waweze kutumia gesi kwa sababu gesi ni salama na ni gharama nafuu kabisa. Sio kwa wale tu mashindano ya mapishi na kwa sapoti wajasiriamali wadogo dogo, lakini je, pia hao kwenye hao mamalishe na kina babalishe, basi ni vipi wanaweza wakakuza kipato na biashara yao iweze kukua kwa kutumia nishati mbadala ambao ni gesi. Kwa hiyo tunaona kwa kutumia gesi wanaweza wakapika mapishi yao kwa haraka zaidi na chakula chao kikaiva kwa wakati zaidi na kuweza kuwahudumia wateja wengi kwa wakati zaidi kwa kutumia tu jiko la gesi. Tunasema jiko ni gesi na gesi ni salama, na Lake Gesi ni ndio gesi ya kutumia jikoni kwako. Lake Gesi, fahari ya mapishi yako. Karibuni Lake Gesi. Tunatoa wito na kwa watu ambao hawajaanza kutumia gesi waanze sasa kutumia gesi, kwa sababu gesi ni salama, ni rahisi na ni gharama nafuu kabisa. Asanteni sana.
Hongereni sana kufika Mkali wa Jiko Season 3. Jipigeni makofi kwanza. Natumaini mko excited, sawa? Okay, niwape tu utaratibu wa Mkali wa Jiko. Tutakuwa na task mbili. Task ya kwanza tutawapanga kwa groups, na watakaovuka task ya kwanza tutaingia task ya pili, na baada ya hapo sasa ndo tutapata wale washiriki ambao tunahitaji kuingia kwenye season 3, ambao tunahitaji washiriki watano kwa ujumla. Watawakilisha Arusha. Tutakaporudi Dar es Salaam mchakato utaendelea wa kumsaka Mkali wa Jiko.
Naitwa Adelina Straton Joseph.
Naitwa Sofia Juma Bakari.
John Elite Massa.
Hidaya Juma Hassan.
George Tumaini Kimonga.
Naitwa Esther Leonard Mgeni.
Florence Mlula.
Jennifer Damian Shirima.
Tanisha Abdul Manjenje.
Jina langu ni Audrey Rafael Masawe.
Kwa hiyo basi cha kuzingatia, mfate maelekezo mnaopatiwa ya task na mfanye kwa wakati. Nasisitiza tena kusikiliza maelekezo, kwa sababu kwenye maelekezo pale Ndio mtu atajua jinsi gani ya kufanikisha ile task atakayopatiwa. Cha pili ni kuzingatia muda. Muda unaopewa, hakikisha task uliopewa unaifanya kutokana na muda uliopatiwa. Sawa eh? Kwa hiyo hapa tutawagawa kwa groups, mtaingia wanne wanne na kila group itafanya task yake. Baada ya kumaliza task ya kwanza, tutatoa majibu, nani kapata, nani kakosa. Tukiingia task ya pili, hivyo hivyo, shughuli itaendelea hivyo hivyo.
Safari yangu ya mapishi ilikuwa, nakumbuka nikiwa na miaka 15 ndo nilianza passion yangu ndo ilianza kuonekana. Ukiangalia mapishi ya mama wakati anapika ya ndo hapo nilipokuwa nianza kupika. Nikagundua kipaji changu kwamba ni cha mapishi.
Pia ni hobi yangu, napenda kupika. Kwa hiyo kilichonifanya nije hapa au nishiriki kipindi hichi ni kwamba napenda tu kupika.
Katika safari yangu ya mapishi nilianza muda mrefu nikiwa bado msichana. Nilikuwa napenda sana kupika.
Baada ya kumaliza kidato cha nne, nilikuwa na kuna marafiki zangu walikuwa wanapenda kupika, na mimi sasa nikaona na mimi niingie kwenye fani ya kupika. Hivyo katika ile kuangalia angalia jinsi wanavyopika pika na wakawa wananipa historia jinsi ya kupika, jinsi ya kuhudumia wageni na jinsi ya kupika vyakula tofauti tofauti. Na mimi nikawa nimeshawishika kuingia kwenye fani ya kupika.
Napenda kula kwanza, pia napenda kupika. Kwanza kabisa kuanzia mdogo nilikuwa napenda habari za kupika. Baada ya kumaliza form 4 sasa ndo nikajiunga rasmi kwenye, nikajisajili rasmi kwenye mambo ya mapishi. Nikawa napika vyakula vya, nachukua oda tu kwenye simu, napewa oda, napeleka chakula, mtu anataka labda biriani, anataka keki, ananipigia simu au mwingine ananitafuta labda Facebook, nampelekea chakula.
Toka nikiwa mdogo nilikuwa napenda kupika ndizi. Kwa hiyo nilivyokuwa napika ndizi ilikuwa tamu sana, mamangu alikuwa ananisifia pamoja na dada. Anasema pia chakula kitamu. Pia kwa upande wa chapati nilianza pia nyumbani, then nikawa nauza mtaani. Pia wateja wangu walifurahia sana chapati zangu.
Nilivyokuwa nakuwa, obviously nilikuwa namuona mamangu akipika mara kwa mara, so nikawa very inspired. Kwa hiyo nikawa na mimi najitahidi kuanzia nikiwa mdogo hivyo hivyo kidogo kidogo. Kwa hiyo like most of the times nikipika nyumbani, like wenzangu au mama ananisifia nimepika vizuri, chakula kina taste vizuri. Kwa hiyo kadri ninavyozidi kusifiwa ndo jinsi ninavyozidi kupenda au kutaka kujua kupika vitu vingine tofauti.
Passion yangu ya kupika ilianzia, nilikuwa namuona sana bibi yangu, nimeishi sana bibi yangu. Naona bibi yangu anapika sana. Pika na mimi leo niko mdogo ananiambia fanya hichi, fanya hichi. Kwa ile nikaona tu na mimi nimeanza kupenda sasa kupika. Baadaye mimi nilipokuwa kwenye kuzunguka zunguka nikaja kupata sehemu ya kuchoma nyama. Wakati nachoma nyama, sema mbona nyama yako tamu, chakula chako nikipika chakula, maana chakula chako kitamu. Pale ndo nikaanza sasa na mimi nikajikuta napenda sana.
Nakumbuka, yani mimi niko kidato cha chini, kuna rafiki yangu anamaliza form 4. Nilikuwa naona mama anapika keki nyumbani. Sasa sitaki kumwambia mama kwamba anataka kumpikia rafiki yangu keki. Ikabidi niingie jikoni usiku wa manane, nipike keki ya rafiki yangu. Mpaka asubuhi nikawa nimefanyia decoration, nimefanyia kwa kuona tu mama anavyofanya.
Hili swala la upishi limetokana kwa sababu mimi nimesomea masuala ya hoteli. Kwa hiyo napenda department ya uchef.
Mambo yameiva. Mbele yenu mnaona kuna basket ina vitu tofauti. Na task ya leo itakuwa na kitofauti vile vile. Sawa? Natakiwa ku-identify matunda. Si mnayafahamu matunda yote? Yote yalikuwa hapo mnayafahamu. Kwa hiyo mnaweza kuyatambua. Sawa. Na kuyatambua huko utatambua ndani ya dakika hii moja. Kwa hiyo utakiwekea tunda, utalionja, utalinusa, vyovyote utakavyotaka kufanya wewe. Baada ya kulijua ni lipi, utalitafuta hapo kwenye kikapu, kisha utalinyanyua juu. Ndani ya dakika moja. Ni rahisi? Yeah? Okay. Kwa sababu hii ni challenge, Mtatambua hayo matunda huku mkiwa tumewafunga macho. Sawa? Tutahesabu mpaka 3, kisha utachukua tunda lililoko mbele yako, utalionja. Unaweza kuligusa kivyovyote, lakini ndani ya dakika 1 ulitafute kwenye kikapu. 1, 2, 3. Hongereni, wote mmepatia. Tutaonana round 2. Hii task tutaifanya ndani ya dakika 1. Tunda sahihi ilikuwa ni parachichi. Kwa waliopata parachichi, hongereni, mmeingia stage 2. Wachungwa, tunaomba chungwa lenu lirudishe. See you next round.
Nilivyokuwa natafuta yale matunda, nikawa natafuta parachichi ilikuwa chini. Kwa hiyo nilipokuwa nahangaika kutafuta nikanyanyua chungwa. Niliponyanyua chungwa nikawa na hofu kwamba nikirudisha jaji anaweza akaniambia kwa nini unarudisha. Ndio kitu ambacho kilikuwa kimenikwamisha pale. Unajua mashindano kuna kupata na kukosa. Lakini usiweke 100% kwamba utapata tu.
1, 2, 3. Sawa, unaweza kutoa kitambaa. Uliolionja na ulilolishika ni sahihi? Na wewe? Tunda sahihi ilikuwa ni parachichi. Sawa. Kwa masikitiko ni kwamba umeaga mashindano mwanzoni kabisa. Sawa, karibu tena msimu ujao.
Ni changamoto tu kwenye kazi, na siku zote ndio kubali kushindwa. Kubali kushindwa, kushinda, kote ni sawa. Kimekuwa pale kuna kitu kimoja kimenizingua, lile embe na parachichi vinaendana. Unavyoshika hivi wote ni smooth. Kwa hiyo nilivyoshika ile embe nikajua ndo parachichi lenyewe hili.
Hongereni sana, mmeingia stage 2. Tutakutana kwenye task ya pili.
Sisi kama Asas Diaries tunajivunia sana sana kushiriki kwenye Mahanjumati Mkali wa Jiko Kwa zoni hii ya Arusha kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, huwezi kulitenga jiko na maziwa. Jiko lolote ili likamilike liwe na maziwa. Na liwe na maziwa gani? Lazima liwe na maziwa ya Asas, maziwa bora kabisa Tanzania. Na sisi kama Asas tukasema kama ni mashindano haya ya Mahanjumati Mkali wa Jiko, basi tuhakikishe kwenye jiko lao maziwa ya Asas yanapatikana. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo imetufanya sisi kama Asas kushiriki ama kudhamini hii Mkali wa Jiko Mahanjumati. Lakini sababu ya pili, vijana ambao wanaingia kwenye haya mashindano ni vijana ambao wako kanda yetu ya kaskazini kwa maana ya Arusha, na wengi ama wote ni wateja wetu. Ni wateja ambao wanatumia bidhaa zetu kila siku kwenye maisha yao ya kawaida. Tukaona kwa nini tusiwawezeshe hawa vijana? Kwa sababu tunajua wanaposhinda haya mashindano wataenda kwenye mchujo na baadaye kuna kitu watapata kwa maana ya kuwezeshwa kujitegemea na kufanya mambo yao mengine. Basi sisi kama kampuni tukaona ni sehemu pia ya kuwezesha wateja wetu ambao wamekuwa wakitumia bidhaa zetu kila siku, kwamba tusiwaache basi kwenye hili, tuwaunge mkono wanapoingia kwenye haya mashindano, tuwe pamoja nao, lakini pia tuwawezeshe washinde, wapate zawadi, lakini baadaye lengo kuu la kuweza kufanikiwa ama kujitegemea, basi na sisi Asas kama kampuni tuwe tumefaulu lengo letu lingine kama kampuni kurudisha kwenye jamii ambayo inatuzunguka. Kwa hiyo hayo ndio mambo mawili makubwa sisi kama Asas tumeona ni vyema tukaunga mkono Mahanjumati Mkali wa Jiko season hii ya tatu, na kwa eneo la Arusha tuko nao pamoja, na wanaoingia kwenye haya mashindano ni vijana ambao wote ni wateja wetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba watakaposhinda haya mashindano na sisi tutakuwa tuko sehemu ya kurudisha kwenye jamii na kuwawezesha waweze kufanikiwa na kufikia malengo yao.
Okay, na washiriki ambao naona nyuma yangu hapa ndio washiriki ambao wamepata nafasi ya kupita kwenye mchakato wa kwanza, na sasa hapo wanasubiri kwenda kwenye mchakato wa pili ili kuweza kuwapata wale tano bora ambao watawakilisha mkoa wa Arusha kule jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupata mkali wa jiko kwa msimu huu wa tatu. Mambo yatakuwaje? Twende jikoni, shughuli na tusubiri kuweza kufahamu nani na nani watatisha pale jikoni.
Mimi nitakuwa leo ni chief judge, lakini nitakuwa na judge mwenzangu ambaye yeye ni chef kutoka hapa Masailand. Karibu, ujitambulishe.
Asante. Kwa jina ninaitwa Matthew Mulebwa Molel from Masailand Lodge, Masaki.
Okay. Task ya leo kama mlivyoona ndani ya basket kuna mahitaji ambayo tumewekea. Kwa mtabuni pishi lolote kutokana na hivyo vitu ambavyo viko kwenye hiyo basket. Na mtatumia dakika 40 kukamilisha hilo pishi. Baada ya hapo tutaonja. Lakini kabla ya kufikia hapo kuna vigezo vitatu vingine tutaviangalia. Tutaangalia jinsi unavyo arrange meza yako wakati wa kupika, usafi wako, usafi wa mazingira. Chingine tutaangalia presentation ya sahani yako. Baada ya kupika chakula umekiweka vipi kwenye sahani. Mwisho kabisa ndio tutaenda kwenye test. Kwa criteria ni 4: arrangement, cleanness, presentation pamoja na test. Ndani ya dakika 40 chakula kiwe kwenye sahani. Tutahesabu 1 mpaka 3 kisha mtaanza. 1, 2, 3.
Sababu iliyonifanya nije kushiriki ni kwamba nataka niinue kipaji changu, niwe mpishi mkubwa.
Mamangu mdogo, she sent me a post kwa kupitia WhatsApp, akaniconvince mimi na mamangu tuje tushiriki. Kwa hiyo mimi na my mom we decided to come. Kwa hiyo tutakuwa leo tunashindana na mama.
Yeye ni mtoto wangu, firstborn wangu, naye kapata nyendo zangu. So mwalimu atakuwa mwalimu tu, mimi ndo mwalimu wake, yeye ni mwanafunzi wangu tu.
What I want to tell my mom ni kwamba ajipange kwa sababu Hii competition yani, ajipange tu.
Msimu wa tatu huu ndio huu hapa. Kwa hiyo msimu wa tatu natamani kuvuka hata kwenda mbele, kufanya zaidi na kuonekana zaidi na kufanya vitu ambavyo ni amazing zaidi.
Najisikia vizuri sana kushiriki mashindano hayo, maana nimekuwa nayasikia tu. Leo nimesikia raha sana kuja kushiriki pamoja.
Kikubwa kwanza ni kujaribu na kujiamini.
Msimu huu mikakati yangu nahitaji kuwa mshindi ili nifikie sehemu fulani, nitimize ndoto zangu, pia nikawe shefu mkubwa. Unajua unapokuwa kwenye competition, so unakuwa unapata vitu vikubwa.
Unajua tunasema mchele mmoja mapishi mbalimbali. Kwa hiyo kila mmoja na testi yake. Yes, unaweza ukapika hivi, jaji huyu akakwambia hivi hivi, lakini tutarajie tu kutakuwa na ushindani na tofauti ya ladha itakuwa tofauti kabisa.
Mapishi pia ni hobi yangu, napenda kupika. Kwa hiyo kilichonifanya nije hapa au nishiriki kipindi hichi ni kwamba napenda tu kupika.
Na wasiwasi na yule Jennifer.
Yule kwanza
Kwa sababu kama amesema anapika mchemsho lakini kanga, sasa unaipataje mchemsho?
lakini ame ndio hapo sasa.
Na huyu naye na wasiwasi naye John kwa sababu time iliyobaki ni ndogo, alafu almost like kila kitu hakijakamilika.
Very little time. Bado dakika 10. John, jitahidi, time inaenda. Tunataka chakula kwenye sahani. 5, 4, 3, 2, 1. Hongereni. Kwa tutaanza kuonja chakula cha kila mmoja. Tutaangalia presentation test mpaka tutakapomaliza. Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Leo mume wangu atafurahia sana mapishi yangu. Chakula kinanukia mno. He, gesi imeisha na chakula bado hakijaiva. Nitafanyaje sasa? Ila ngoja.
Gesi imekata? Usiwaze. Leges App tupo kiganjani mwako. Pakua sasa Leges App, lipia na uletewe mtungi muda wowote popote Tanzania kwa bei ile ile. Kizuri zaidi, pata shilingi 500 unapomuunganisha mtu mwingine na app. Na kwa wewe usiye na smartphone, piga 0777 733 333. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Mmenifaa kweli. Asante.
Leges App, mtungi kiganjani, hodi mlangoni.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku.
Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Karibu Masailand Safari and Lodge ARUSHA. Masailand Safari and Lodge iko kaskazini kabisa mwa jiji la ARUSHA, takribani dakika 10 mpaka 15 kutoka katikati ya jiji la ARUSHA.
Katika hoteli yetu tuna vitu mbalimbali ambavyo vinapatikana kwenye hoteli yetu ikiwemo vyumba vya kulala, kumbi za mikutano, kumbi za sherehe na vyakula pia.
Masailand imejengwa juu kidogo ya kilima kwenye mazingira salama, tulivu na mandhari ya kuvutia ya vilima vya Kisongo.
Kwa upande wa vyumba vya kulala tuna vyumba 54.
Kuanzia single rooms, double, twin, triple, quadruple pamoja na interconnecting family rooms.
Na vyumba vyetu 54 vimegawanyika katika aina mbili. Tuna vyumba vya aina ya deluxe na vyumba vya aina ya executive.
Room zetu zina mandhari tofauti tofauti, zina ladha tofauti tofauti pamoja na muonekano wa aina tofauti tofauti kutegemea na room utakayokaa. Ukiwa ARUSHA, fika Sakina kwa Idi. Baada ya Sakina kwa Idi, utaona vibao upande wa kulia vinavyokuelekeza hoteli yetu ilipo.
Habari, mimi ni Zainab Isa. Leo tutazungumzia Azam HBF, yaani Home Baking Flour. Huu ni unga wa ngano maalum kabisa kwa ajili ya mapishi mbalimbali nyumbani. Tunauita multipurpose flour, yaani unga wa ngano kwa mahitaji yote ya mapishi ya nyumbani. Na unga huu basi unaweza kupikia mandazi, donuts, chapati, buns. Nikusihi uendelee kutumia Azam HBF kwa matokeo bora nyumbani kwako.
Jennifer,
Be.
naomba tuelezee umepika nini leo?
Leo nimepika ndizi mchemsho, nazi na viazi, kuku, ndizi na viazi.
Sawa, lakini wakati tunazunguka tulikuuliza kama hii ni mchemsho, mbona kuku umeanza kuikaanga?
Ndiyo. Kuku wangu nilivyoanza kumwandaa, nimemuosha, nikamaliza, nikamkata kidogo, nikachukua limao, nikamkamulia kwa ajili ya shombo, tangawizi kidogo na kitunguu saumu. Baadaye nikamalizia na chumvi, nikamkaanga kidogo kutoa shombo. Then nikakatakata viungo, nyanya, karoti na hoho. Nikamaliza, nikaweka kwenye farampeni langu.
But kama ilikuwa ni mchemsho, sikuona kama ilikuwa na lazima kukaanga.
Ndio.
Yaani hapo ushabadilisha. Sijui chef unaonaje?
Ni kweli, ni kama ulivyosema mwanzoni, tulipita pale ukatuambia ni mchemsho, lakini ulichofanya ni pan fry. And then kama ni mchemsho usingeweka nazi, umekuja umeweka tena nazi. Umeona? Kwa hiyo imetoka kwenye mchemsho. Mchemsho ingetakiwa ingeonekana ingekuwa kama vile clear,
Clear, clear soup kabisa.
lakini umefanya imekuja kwenye hali ya cream, so it's not mchemsho.
Tutaenda kuonja sasa. Kwenye kuku test yake iko sawa. Hii sauce, sijui niite sauce, sijui nikuitie. Kwangu mimi nimeona chumvi kidogo imesikika zaidi. Nishan, umetuandalia nini?
Nimeandalia ndizi na kuku.
Ndizi na kuku. Kwa hiyo chakula chako kinaitwaje?
Ndizi na kuku na nazi.
Sawa.
Taste iko sawa. Nashukuru. John, umetuandalia nini?
Mchemsho wa kuku na chapati.
Okay, mchemsho wa kuku na chapati. Chapati yako it's too, yani iko too dry. Yeah. Ni dry kabisa. Toka unapika nilikuwa nakuangalia. Umeisukuma nyembamba sana first. Cha pili, moto uliotumia ni mkali, kwa hiyo imebabuka.
Kwa testi iko okay. Na the way jinsi inavyotakiwa mchemsho inaonekana iko clear. Sio kwamba inakuwa ni nzito. Sehemu ambayo hapo yani kidogo ni kwenye chapati. Kama chef anavyosema umetumia moto mkali na ulisukuma ile dough ilikuwa nyembamba.
Adelina, umetupikia nini? Okay. Sahani yako mbona mafuta yanavyochuruzika? Chapati imeiva vizuri. Roast ni nzuri, sema mafuta tu ni mengi. Lakini kwenye kuku haijachangamka sana. Yaani umetia nazi ime overpower taste ya vitu vingine vyote.
And then kingine ambayo ulikuwa unakifanya ambaye itabidi utajirekebisha. Unajaribu kufanyia kazi hewani, mnatumia kwenye chopping board, kitu ambaye si ni hatari, na inabidi utumie chopping board kwa sababu ulikuwa unakata mpaka unakatia juu ya sufuria.
Hidaya, sina haja ya kukuuliza ulichotupikia kwa sababu nakiona ni chips, kuku wa kukaanga na hii ni salad.
Na salad ya
Okay. Kuku wako umemarinate vipi?
nimemtia pilipili manga, bizari, kitunguu saumu, tangawizi na chumvi.
I hope sio dry kwa sababu wakati unapika umetumia moto mkali sana. Dry. Chumvi.
Adelina, umejitahidi lakini kwenye chumvi mkono umekuponyoka.
Audrey. Umepika nini?
Chipsi na roast ya kuku.
Hii roast umeipikaje?
Nilichemsha kwanza kuku, nilimarinate, nikamchemsha, then ndo nikaja nikaiunga.
Kuku ameiva vizuri lakini kwenye kubalance viungo haija balance vizuri, chumvi haisikiki.
Nimepika roast chicken na chips na salad kidogo pembeni.
Hii kuku ulichemsha, ulikaanga, ulipikaje?
Nimeikaanga.
Yaani ni mbichi kabisa na damu.
Hata kuionja tutashindwa kwa sababu ni mbichi. Esther, ulimaanisha kupika hizi chapati peke yake ama na kitu chengine?
Nilimaanisha kupika na hii, lakini ilikuwa imebakia kupakua tu.
Sisi tunaonja kilichokuwa kwenye sahani. Na pia ulikuwa na muda mwingi, lakini uliutumia kupika hizi chapati, yani muda mwingi umetumia kutengeneza chapati ambazo ni nyingi, na pia hatuna uhakika kama zimeiva vizuri, kwa sababu ulikuwa ukitia bata yako unaweka nusu, unaweka tena nusu, huku inaendelea nyingine kuiva, nyingine unamiminia kwa juu. Umeona hii inavyonata unga kwa ndani. Umeona unga huu ni mbichi kabisa yani.
Hapo umetengeneza duvet, sio pancake, kwa sababu ni nzito sana.
Florence, umetayarisha nini?
Nimetayarisha kuku wa mboga mboga, chipsi na saladi kidogo.
Okay. Hii kuku umepika muda mrefu sana. Umeona ilivyokuwa dry? Kuku ukishaikata vipande vidogo hivi inaiva kwa haraka sana. Haitakiwi ikae muda mrefu kwenye pan.
Bwana Florence, mwanzoni tulivyopita tulivyokukagua ulituambia unatengeneza chicken stir fry. Tulitegemea kama ni stir fry, the way ulivyokata vegetable ndivyo the way ulivyokata
Unavyotakiwa ukate na kuku.
na kuku, kwa sababu milimita za nyama na za kuku ni vitu viwili tofauti. Hapa ungesema chicken bite sawa, lakini sio chicken stir fry.
Okay, tumeshaona presentation zenu za sahani, tumetest. Kinachofuata sasa ni kuhesabu points na kuwapa majibu. Jipigieni makofi kwanza, mmeupiga mwingi kweli kweli. Okay, wakati wa msema kweli umefika, si ndio? Kila mtu kaonyesha uwezo wake, kila mtu kapewa mahitaji sawa sawa na mwingine, muda ulikuwa ni ule ule. Haya, tunaenda sasa kwenye ule wakati mgumu ule. Nikikuita jina utasogea mbele. Sawa? John, Hidaya. Katika nyinyi wawili mmoja anaendelea, mmoja tutamwacha ARUSHA. John, uliupiga mwingi? Uliupiga mwingi? Hidaya. Okay, tuna nafasi 5 kwa washiriki wa ARUSHA. Mmoja wenu amepata nafasi hiyo na mmoja atabaki hapa hapa ARUSHA. John, hongera, umepita. Hidaya, kwa mwaka huu tutakuacha, lakini tunatarajia mwakani tutakuwa na wewe. Jennifer, Esther, geuka mbele. Kati ya nyinyi mmoja ameenda, yani amepita kuingia kwenye top 5 na mmoja atabaki. Esther, kwa mwaka huu tutakuacha ARUSHA. Mwakani tutakuwa na wewe, Mungu akipenda. Jennifer, hongera. Nishan, Audrey, Florence.
Katika nyinyi watatu, wawili tutaenda nao Dar es Salaam, mmoja atabaki hapa Arusha. Na hii imekuwa ngumu kwa sababu katika hao wawili kuna mama na binti yake. Hapo sasa ndo tunasema shughuli pevu.
Sure.
Nishan, tukikuacha hapa tukaondoka na binti yako, uliupiga mwingi au? Kwa tukimwacha binti yako utaridhika? Uende wewe? Okay. Adrian, rudi nyuma. Rudi nyuma. Hapo hapo. Florence, kwa bahati mbaya mwaka huu unabaki. Hongereni mama na mwana. Adeline, Sofia, imebaki nafasi moja kukamilisha top 5. Na atakayebahatika kupita kutokana na points zake tutaenda naye moja kwa moja mpaka Dar es Salaam, na mmoja ambaye atakuwa na points za chini atabaki Arusha kwa mwaka huu. Tuna imani mwakani tutakuwa pamoja. Adeline, uliupiga mwingi? Uliupiga kweli, hongera, umepita.
Yes, Tanga umeupiga mwingi, Arusha umeupiga mwingi, ndo hawa jamaa hapa wanaenda kuwakilisha mkoa huu kwenye mchakato mzima wa kumpata mkali wa jiko msimu wa tatu. Safari inaelekea Dodoma, eh? Tunaenda kuupiga mwingi Dodoma kwa mara nyingine tena, tunatafuta mkali wa jiko kwa msimu huu wa tatu. Tanga walichukua mshindi msimu uliopita na sasa hivi umesema wako fresh. Arusha wameshajitokeza, tunasubiri sasa nyinyi Dodoma na Dar es Salaam mjiandae kuhakikisha kwamba mkali wa jiko msimu huu wa tatu, kazi inabaki kwenu. Nawashukuru Azam SSB kwa kutupa nguvu, lakini bila kuwasahau Luminac Tanzania, Lake Gas, Asas Diaries, lakini Masailand ambao tumefanyia audition kwa hapa kwa usaili kwa mkoa wa Arusha, lakini bila kuwasahau na wadau wetu wengine, radio za hapa Arusha zimetupa nguvu ya kuhakikisha kwamba sauti ya wanamkali wa jiko mkoa wa Arusha inawafikia watu wengi zaidi. Mimi ni Suleiman Omari, tukutane Dodoma tukaupige mwingi kama tulivyopiga hapa Arusha na Tanga.
Mkali wa Jiko Season 3 tunaupiga mwingi.